Bwana, na natumaini umemtafuta vizuri huyo mwenzio.
Ah, hilo swala mbona limenyoka? Ah, hilo limenyoka bwana Shomi, kwa sababu mi ile ulivyoniambia tu bwana, je, mi nataka nikupe mishi au vipi bwana? Kwanza nilishukuru sana kutokana na kwamba wachache wanaopata mishe hivi afu wakakaa wakakumbuka watu hivi inakuwaga watu wachache.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kama wewe kweli umepata mishe mpaka ukanikumbuka mimi, yani ukakumbuka kabisa hapa kuna Jose.
Ya, ngumu. Ya.
Umeona? Ah, kitu kimoja kikubwa sana. Na biashara ulioichagua sio mbaya, ni biashara nzuri, na kama ulivyosema, umesema lina partition mbili, yani huku na huku.
Mm. Mm. Lina partition mbili. Huku kuna hardware, sawa.
Ndio.
Huku kuna vifaa kama vya stationery.
Ndio.
Stationery. Huku kuna stationery, huku kuna hardware.
Kwa yani kwa kuna frame mbili au unakatisha hivi.
Frame mbili. Hapana, ni frame mbili tofauti. Hardware na stationery.
Ah.
Na
Kwa hiyo unataka mtu huku mtu huku.
yani nataka watu wawili, sawa. Ndio maana nimekutafuta wewe na nilimpigia simu hadi dada yako Zama, nikamwambia bwana namtaka Jose, yeye ndo alinitumia namba zako.
Ndio, ndio.
Sasa kwa hiyo mimi pale nahitaji watu wawili wa kukaa pale, lakini mimi nimekuamini wewe, nahitaji mtu ambaye unayemwamini wewe, sawa, ndo tumuweke pale.
Ndio. Ah, hilo limeisha. Mimi bwana nina kijana huyo ambaye nimekwambia yupo, si ndio?
Eh.
Na nishamwelekeza hapa muda si mrefu anaweza akafika.
Ah, okay.
Akifika nitakutambulisha kwamba mimi na tumefanya kazi sehemu nyingi, sehemu nyingi sana.
Basi sawa, haina shida sana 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 sana.
Mimi na yule bwana tulifanya kazi kwenye masheli haya tukiwa mapartner, tumefanya kazi kwenye haya mashirika ya supermarket na nini, tumetembeza wote sabuni, umeona?
Eh, eh, ndio. Yeah.
Na sehemu zote hizo ninavyokuambia biashara zinaenda hivi.
Ah, okay.
Umesoma. Kwa yule mtu ambaye namfahamu afu ana uzoefu na nini na biashara.
Ah,
Kwanza hisabati yeye haimpigi chenga. Yaani ukisema kwenye hisabati hivi haimpigi chenga.
eh.
Umeona?
Basi huyo ndo mzuri, huyo ndo
Kwa hiyo sasa mimi sijajua mimi unataka nikae wapi yule akae wapi.
nahisi huyo sasa uliosema sabati ya mpigi chenga, huyo ndo itabidi nimweke kwenye hardware.
Ah, kule kwenye hardware.
Eh, wewe nitakuweka kwenye stationery kutoa toa copy, kuprint nini, sababu sinajua umesomea mambo ya kibodi kidogo.
Ah. Ndio. Ah, mimi kizungu akinipigi chenga au si unanijua?
Eh, nafahamu na ndio maana huyu tumweke huku kwenye hela. Sawa, huyu mwenye hisabati tumweke huku kwenye hela.
Ah, sawa, sawa, sawa.
Wewe hapo inabidi tukuweke wapi?
Kule.
Huku kwenye mambo ya kugusagusa, kutype type pale, kutoa toa copy ile, nahisi itakuwa fresh kwako.
Kutoa toa kopi na nini. Da, basi hilo limeisha ndugu yangu.
Mm.
Da, si. Yaani ukipata hela kama hivi afu unakimbilia kuwekeza inakuwa perfect.
Ah, inakuwa vizuri sana na kutokana na mazingira pale ilipo.
Yaani inakuwa safi. Vipi?
Oh, bonge la big deal mwanangu.
Mm.
Hapo mtumbani sasa.
Nini?
Yaani sasa hivi tunachukua mabalo.
Naam.
Mabalo ya mtumba mwanangu tunamsha nayo.
Kwani?
Nimepata store mwanangu ya mabalo yani ya mtumba yani fresh yani. Mimi najua ile masiku siku ya saa 8 ile bosi nini nishafunga mimi ndo napewa funguo na kila kitu. Hapo tunakomba mabalo yote mwanangu tunaamsha. Na tukiyauza yote yale. Hapa hatukai bongo mwanangu. Serious. Twenzetu mwanangu.
Naam.
Saa 8 inabidi tupige mchongo. Yaani mimi kesho naanza kazi ujue. Yaani nishapewa mchongo yani sehemu ya mabalo ya nguo yani hizi za mtumba hizi. Au vipi nimepewa mchongo. Kwa sasa hapo saa 8 tu. Yaani leo, yaani kesho hiyo hiyo tunang'oa mzigo tunaondoka. Sasa wewe cha kufanya mwanangu kama una mwanao na kikeli, wewe chukua kabisa.
Jay,
Yaani hapo tunafaulisha mwanangu mzigo. Yaani kesho hiyo hiyo hatulembi hatulali na tajiri inabidi tumtafute leo.
sikiliza
Yaani leo tunatafuta tajiri na kikeli. Tunaenda tunakomba mzigo yote mwanangu.
Jay, hebu mpigie kwanza rafiki yako kwanza,
Serious.
Naam.
mpigie kwanza rafiki yako tuje tuongee, afu nyewe mtapiga story.
Umesikia? Umesikia? Au wewe una keli? Wewe una mtu mwenye kikeli?
Sasa
Kikeli. Wewe una mtu mwenye kikeli?
Kevi.
Hapana, mi simfahamu.
Huyu kama mwana mwanae ana kikeli, tuchukue hicho mwanangu, mimi kesho hiyo hiyo nafaulisha huo mzigo, ndio mimi naanza kazi ujue kesho.
Sasa kwani wewe mimi asubuhi nilikwambiaje?
Kwa hapo tunachukua mabalo yote.
Asubuhi mimi nimekuambia.
Asubuhi umeniambiaje nini? Umeniambiaje nini?
Si kuna mtu anakuja bosi ana issue?
Sasa ana issue gani babu wakati tayari issue imesha huyo mwenyewe akikupa issue sisi wenyewe tunaiba. Yaani hapa ni mwendo wa kuiba tu mwanangu. Tunaiba tukiuza, yaani tunavikusanya vitu kwa pamoja, alafu tukiuza tunapata hela ndefu.
Asa wewe unakosea.
Achana na mambo ya kukaa kaa na nini babu, mimi siwezi kukaa kwenye mabalo, mimi nakusanya yote. Huyo bosi huyo, huyo bosi huyo anataka kukupa hiyo kazi hiyo sijui, si ndo na mimi nipo.
Jay, mpigie basi Shami.
Na mimi si nipo. Sasa tupo sehemu moja.
Upo.
Yaani kila sehemu tutakuwa wamoja. Hapo keli mwanangu inapitia na hapo tunabeba mzigo tunaamsha. Hamna kulala, damu silale, tupate hela.
Mpigie basi mshikaji, mpigie.
Tupate hela babu, hautaki hela. Mpigie mwanangu mwenye kikeli. Hapo tupate na msaidizi huyu mmoja. Kwa sababu inabidi twende chap chap. Mzigo utoke chap. Huyo bosi mpya yuko wapi? Huyo bosi mpya yuko wapi? Nani? Yuko wapi? Ah. Sasa mbona wewe hujasema mwanangu? Eh?
Kusema nini?
Kama bosi mwenyewe ndo kijana.
Oh, Jay.
Wewe ungesema bwanangu bosi kijana.
Bosi waelewi.
Mimi najua bosi mzee.
Yani
Mwanangu wewe unayumba kweli rafiki yangu.
yule mtu huyo hapa. Huyo hapa
Ah, yule mtu ambaye uliosema wewe kwamba ndio unamwamini ndio huyo.
Ni mimi hapa yani mimi mwanangu mimi nachapa kazi.
sema si unajua huyu mtu sana
Si umemwambia mimi nachapa kazi vibaya mno.
nimemwambia, mwambia
Mimi nachapa kazi mwanangu, afu mwaminifu, utaamini ninachokwambia. Huyu mwanangu ananiamini mimi sana, ndio maana akanichagua mimi. Amchaguagi mtu mwingine yote zaidi yangu mimi. Oi, njoo.
sema mtu wa masiala masiala.
Mwanangu wewe umezingua.
Mimi wewe.
Ungeniambia bosi mtoto.
Wewe kwani unakuja unaanza kuongelea vitu vya ovyo?
Sasa mimi najua mwanao rafiki yangu. Najua mwanao tumweke katika mchongo tupige mali tukauze, kumbe ndo bosi mwenyewe ndo huyo. Ushaharibu mwanangu. Haina noma. Au vipi? Haina noma. Haina noma tajiri. Mimi bwana nikajua bosi mzee tu peke yake, kumbe hadi wewe bosi mtoto. Haina noma basi. Miacha ni wapi?
Oh, Jay. Sikiliza. Ukiwa serious utanitafuta.
Yani umesikia?